Msongo wa mawazo ni hali ya kihemko ambapo mtu anahisi kuwa amechoka au anashindwa kudhibiti hali za kiakili na kihisia. Dalili za msongo wa mawazo zinaweza kuwa za kimwili, kiakili na kihisia. Hapa kuna baadhi ya dalili za msongo wa mawazo na jinsi ya kudhibiti. Dalili za msongo wa mawazo. Dalili za kiakili: mawazo ya kukata tamaa, kujilaumu au kuwa na hofu ya vitu ambavyo havipo, kushindwa kuzingatia na kukumbuka mambo muhimu, mawazo yanayoenda haraka au ya kupindukia, kukosa motisha au shauku ya kufanya shughuli zako za kila siku. Dalili aina ya pili ni dalili za kihisia: hisia za huzuni, uchovu au kutokuwa na furaha, wasiwasi au hofu isiyo na msingi, hasira au ucheshi usio na sababu. Dalili ya aina ya tatu ni dalili za kimwili: uchovu wa mwili, maumivu ya kichwa na maumivu ya misuli, upungufu wa usingizi au kulala kupita kiasi, kupungua au kuongezeka uzito, kupumua kwa shida au kuumwa na tumbo. Jinsi ya kudhibiti msongo wa mawazo. Fanya mazoezi ya kimwili. Mazoezi ya kawaida kama kutembea, kukimbia au kufanya yoga yanaweza kusaidia kupunguza msongo wa mawazo. Kwa kuboresha mtindo wa usingizi, kupunguza hofu na kuboresha hali ya akili. Jifunze techniques za kupumua. Mazoezi ya kupumua kwa kina au meditations yanaweza kusaidia kupunguza msongo wa mawazo kwa kurudisha usawa wa akili na mwili. Panga muda kwa ajili ya kupumzika. Hakikisha kuwa na wakati wa kupumzika na kujitunza, hata kama ni kwa njia ya kupumzika na kusikiliza muziki au kuongea na rafiki. Punguza wasiwasi na shida zisizo na msingi. Jaribu kudhibiti mawazo yako kwa kuzingatia hali halisi badala ya kuishi katika hofu ya mambo ambayo huenda hayatatokea. Fanya mazungumzo ya kisaikolojia. Kutafuta msaada kutoka kwa mtaalamu wa afya ya akili, psychologist au counselor, kunaweza kusaidia kutatua matatizo ya kiakili yanayosababisha msongo wa mawazo. Bonyeza link chini kupata ushauri. Usichukue mambo mengi kwa wakati mmoja. Jitahidi kuzingatia jambo moja kwa wakati mmoja na kujitahidi kuepuka kuelemewa na majukumu. Usichukue mambo mengi kwa wakati mmoja. Jitambue na kukubali hali yako. Kuanza kwa kujikubali na kutambua kuwa unapitia hali ya msongo wa mawazo ni hatua ya kwanza muhimu. Hii inakusaidia kuepuka kujilaumu au kujiona umeshindwa. Ni kawaida kwa mtu kuwa na kipindi cha changamoto, hivyo usione aibu kutafuta msaada.
Tafuta msaada kutoka kwa watu wa karibu. Kuongelea hisia zako na mtu wa karibu kama rafiki au familia kunaweza kusaidia kupunguza msongo wa mawazo. Kudhibiti msongo wa mawazo ni mchakato na ni muhimu kutafuta msaada unapohisi kuwa hali inakuwa ngumu. Bonyeza link chini kupata ushauri. Kuna vyakula kadhaa vinavyoweza kusaidia kupunguza msongo wa mawazo au kuimarisha afya ya akili. Vyakula hivi vina virutubisho ambavyo vinaweza kusaidia kuboresha hali ya akili na kupunguza madhara ya msongo wa mawazo. Hapa ni baadhi ya vyakula vya kusaidia, na unaweza pia kupata mchanganyiko maalum utakaokuwa ukila pamoja na vyakula hivi ili kupata matokeo ya haraka. Bonyeza link chini kupata mchanganyiko. Samaki kama vile salmon na mackerel ni chanzo kizuri cha omega-3 fatty acids. Omega-3 inaelekea kuwa na athari nzuri kwenye ubongo kwa kuongeza uzalishaji wa kemikali za ubongo zinazohusiana na hali ya furaha kama vile serotonin na dopamine. Hii inasaidia kupunguza dalili za msongo wa mawazo na wasiwasi. Omega-3 pia inasaidia kupunguza uchochezi inflammation ambao unahusishwa na matatizo ya akili kama vile unyogovu na wasiwasi. Mboga za majani na karoti, vitamini, madini na antioxidants. Mboga za majani kama spinach na brokoli pamoja na karoti ni chanzo cha vitamini C, A na folate, vitamini B9 ambayo husaidia kuongeza kinga ya mwili na kupunguza uchochezi. Chokoleti ya giza, dark chocolate, chokoleti yenye asilimia kubwa ya kokoa zaidi ya 70%, inaweza kusaidia kupunguza msongo wa mawazo kwa kuboresha hali ya mood na kuongeza uzalishaji wa serotonin. Chokoleti ina kalsiamu, magnesiamu na antioxidants flavonoids ambayo inaweza kupunguza kiwango cha cortisol na kusaidia kuboresha mzunguko wa damu kwenye ubongo. Pia chokoleti ina L-theanine, kemikali inayoongeza utulivu kwa kuboresha kiwango cha serotonin na dopamine kwenye ubongo. Hii inafanya kuwa na athari ya kutuliza na kupunguza wasiwasi. Nuts na mbegu, omega-3 na antioxidants. Karanga kama walnuts na mbegu za flax ni matajiri kwa omega-3 fatty acids na antioxidants ambazo zote husaidia kuboresha afya ya ubongo. Flax seeds. Omega-3 inasaidia kuboresha utendaji wa ubongo na kupunguza dalili za msongo, huku antioxidants zikisaidia kupambana na madhara ya radicals ambayo yanaweza kuathiri ubongo na kupelekea hali ya msongo wa mawazo.
Matunda ya machungwa, citrus fruits, Matunda kama machungwa, limao na mapapai ni chanzo kizuri cha vitamini C ambayo husaidia kupunguza homoni ya stress, cortisol. Matunda kama machungwa yana vitamini C ambayo ni muhimu kwa kupunguza kiwango cha cortisol, homoni inayotumika wakati wa msongo wa mawazo. Vitamini C pia husaidia kuboresha afya ya mfumo wa kinga na hivyo kusaidia mwili kukabiliana na madhara ya msongo wa mawazo kwa ufanisi zaidi. Avocado. Avocado ni chanzo kizuri cha mafuta ya afya na potasiamu ambayo husaidia kudhibiti shinikizo la damu na kupunguza athari za msongo wa mawazo. Avocado ni chanzo kizuri cha omega-9 fatty acids, oleic acid na potasiamu. Omega-9 fatty acids husaidia kuboresha mzunguko wa damu kwa ubongo na hivyo kuboresha hali ya akili. Potasiamu ni muhimu katika kudhibiti shinikizo la damu ambalo linaweza kuongezeka wakati wa msongo wa mawazo. Ndizi. Ndizi ni chanzo cha potasiamu na vitamini B6 ambazo husaidia kuboresha hali ya moyo na kupunguza mkazo wa kimwili na kiakili, msongo. Banana ni chanzo kizuri cha vitamini B6 na potasiamu. Vitamini B6 inahusika na uzalishaji wa neurotransmitters muhimu kama serotonin ambazo ni muhimu kwa kudumisha hali nzuri ya akili. Potasiamu inasaidia kudhibiti shinikizo la damu na kupunguza athari za msongo. Chai green tea. Chai ya kijani ina antioxidant inayoitwa L-theanine ambayo inasaidia kupunguza mkazo na kuongeza hali ya utulivu. Chai L-theanine na antioxidant. Green tea ina L-theanine ambayo husaidia kutuliza akili na kupunguza wasiwasi kwa kuathiri neurotransmitters muhimu. L-theanine inasaidia kuongeza kiwango cha dopamine na serotonin na hivyo inaboresha mood na husaidia kupunguza msongo wa mawazo. Aidha, chai ya kijani ina antioxidants ambazo husaidia kupunguza uchochezi mwilini. Uji wa shairi oats. Oats ni vyakula vya carbs zinazochukua muda mrefu kuteketezwa mwilini ambazo husaidia kudumisha kiwango cha nishati na kupunguza kiwango cha cortisol. Oats ni vyakula vya kiwango cha chini cha glycemic, low glycemic index, hivyo hutoa nishati kwa mwili na ubongo kwa muda mrefu bila kushuka kwa ghafla kwa kiwango cha sukari kwenye damu. Hii inasaidia kudumisha hali nzuri ya akili na kupunguza dalili za msongo wa mawazo kwa kuwa inazuia ongezeko la cortisol na homoni za msongo.
Hapa kuna mpangilio wa chakula ambapo wa siku 7 ambao utakusaidia sana, na tena kama utatumia na mchanganyiko maalum utakaokusaidia kupata matokeo ya haraka na kuwa mbali na stress kabisa. Siku ya kwanza.